Maombolezo 3:31 mpaka 33. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Tumetafakari kwa kina juu ya ujumbe huu wa taarifa ya pili, the second report. Na kichwa chetu cha siku hii ya leo, jioni ya leo, inasema taarifa ya pili, the second report, mwanamke Mshunami na taarifa ya pili, mwanamke Mshunami na taarifa ya pili, the statement of hope, neno la matumaini na nguvu ya neno la matumaini, the statement of hope. Mabibi na mabwana, nimezungumza hapa na kusoma katika neno hili kuu la kitabu cha Wafalme, ni habari ya mwanamke Mshunami. Si mara ya kwanza kusikia habari za mwanamke Mshunami. Mara kadhaa tumezungumza juu ya mwanamke huyu, juu ya hali yake na mambo ambayo ametenda. Na katika theolojia, katika maandiko haya kuna mambo mengi makubwa ya kitheolojia. Vipo vitu vingi sana vya kitheolojia ambavyo tungeweza tukatafakari na kufikiri kwa muda mrefu. Na jioni ya leo tunataka kuangalia juu ya nguvu ya neno la matumaini, the statement of hope, na maisha yetu, lakini pia nguvu ya ukiri, namna ambavyo unapokiri positive kwenye maisha yako, unapojisemea positive, kulivyo na nguvu kubwa ya kusababisha your second report. Taarifa ya pili inaweza kutokea kwenye maisha yako kulingana na jinsi ambavyo unakiri. Na nitazungumza kidogo juu ya nguvu ya ukiri. Asubuhi niliongea kidogo juu ya nguvu ya ukiri, na tulizungumza namna ambavyo wale waliokuwa wanaenda kuipeleleza nchi, watu 10 walishindwa kukiri positive, lakini watu wawili, Caleb pamoja na Joshua, wakakiri positive, na walitoka kutoka Misri watu 600,000 waliotoka ardhi ya Misri, wanaoijua Misri, walitoka watu 600,000. Lakini kwa sababu ya negative mindset, kukiri kinyume cha maisha yao, hawa watu wote walifia jangwani. Na watu wawili tu miongoni mwa watu 600,000, watu wawili tu ndio waliotoka Misri na wakafika Kanaani, according to the Bible. Kulingana na Biblia, watu wawili tu, Yoshua na Caleb, ndio waliotoka Misri na wakafika Kanaani. Hata Musa hakufika Kanaani.